Nilikuwa nataka kukuonesha mambo lazima watu wafanye kujiepusha na hasira ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, kuna mambo lazima tufanye juu tujiepushe na hii hasira ya Mungu yenye kunatafuta kushuka. Mungu anataka ya kujilipisha kisasi. Ndugu yangu, maovu imekuwa mengi, maovu imekuwa mengi sana, yamemnukia Mungu. Na kuambia zambi zimekuwa mingi sana, ulimwengu umekuwa mumemchukiza Mungu, ulimwengu unamunukia Mungu, ulimwengu wa leo unafanana kama ile wakati wa Sodoma na Gomora. Lakini nakuya kukwambia ndugu yangu, kuna mambo lazima tufanye, mtoto wa Mungu, batumishi ya Mungu, batoto ya Mungu, wa makuhani, sijui nini, bapastere, bapotre, lazima kuna mambo lazima watu wafanye na waombaji ili kujiepusha, kutuliza hii hasira ya Mungu. Kitu cha kwanza ndugu yangu mpendwa, ni lazima watu wafunge na kuomba. Watu wafunge na kumwomba, kumulilia Mungu. Watu wavae magunia. Watu wafunge kabisa kumwomba mpaka miguu yao, nakwambia mpaka magoti yao igeuke mweusi. Ndugu yangu, haiko kuombaomba viombaomba, lakini watu lazima wamulilie Mungu. Tumulilie Mungu, tumwambie Mungu atuhurumie, atusamee. Maombi ya kufunga kabisa, kama ni 7 days, kama ni 3 days, watu walilie Mungu, waombe Mungu. Wana wa Israeli wakati wote walikuwa wakimkosea Mungu, kitu walikuwa wanafaa, walikuwa wanavaa magunia, walikuwa wanafunga na kuomba. Ndugu yangu, kufunga kabisa, kama ni 7 days au kuli au kunyi, walikuwa wanafunga kufunga kama ni 21 days, kama ni 50 days. Watu wanafunga, watu wanashika msalaba wa Yesu, watu wanajitesa usiku na mchana kwa sababu ya nikuombea huruma, msamaha ulimwengu huyu. Ndugu yangu mpendwa, Biblia inasema katika maandiko ya Yona sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 9 inasema kama Mungu alimwambia Yona, akamwambia Yona, wende Ninawi. Yona kwenda Ninawi, waambie watu wa Ninawi. Ndugu yangu, akawaambia wende waambie, wende ubiri watu wa Ninawi, sababu zambi zimekuwa nyingi sana Ninawi, mpaka zambi zinanifikia mimi Mungu huku juu. Akamwambia Yona, wende waambie Ninawi waache maovu yao, kama sio hivyo nakuya kuangamiza Ninawi siku 40. Biblia inasema Yona kaenda kapita Ninawi kila mji kwa mji. Ninawi ilikuwa ni mji ambao ulikuwa mkubwa sana. Alienda katembea Ninawi, aka make sure Ninawi yote mzima, wote mzima kapita kuambia hii message kama Mungu anakuya kwa.